Halo, tutoke kutoa kama kawaida, lakini tutoe tukielewa ya kwamba tunamtolea Mungu ambaye ni baba yetu anayedai heshima. Lakini anasema kama mimi ni Bwana wenu. Kuna baba na kuna Bwana. Bwana ni mtawala, Bwana ni mmiliki, Bwana anaendesha maisha yetu. Na tunasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha, Bwana wa maisha yetu. Anadai kicho, hofu, kwenda kwa kutetemeka mbele zake. Haleluya. Kwenda kwa unyenyekevu mbele zake, tukitambua ya kwamba tunaenda kwa Bwana, kwa mfalme anayetawala maisha yetu, ambaye akitamka inakuwa, ambaye akiamua tuondoke tunaondoka, ambaye akiamua tukae tunakaa. Hello? Hello? Unajua hatuna ufahamu wa kutosha juu ya neno Bwana kwa sababu tunaishi katika kipindi cha ulimwengu. Zamani ndio walikuwa wanaelewa maana ya Bwana. Kaisari alikuwa anaitwa Bwana. Naelewa? Ukiwa na Bwana hapa chini kuna mtumwa. Unaona waandishi wa nyaraka baada ya kumtambua Yesu kama Bwana wanaandika nyaraka zao, anasema mimi Paulo mtumwa, mimi Petro mtumwa wa Bwana. Neno lile mtumwa ni hali ya kujishusha kabisa na kujiona ya kwamba wewe si kitu ila yule aliye juu yako. Haleluya. Tunapokuja mbele za Bwana kwa unyenyekevu, anasema Bwana amekutendea haya yote we mwanadamu, anataka nini kwako? Anachotaka kwako ni wewe kwenda mbele zake kwa unyenyekevu, kwenda mbele zake kwa moyo wa rehema. Haleluya. Kuonesha ya kwamba unatambua yeye ndiye anayemiliki maisha yako. Tutoke kwenye kutoa kwa kuhamasishwa, kwa emotion, kwa hisia, tutoe kwa ufahamu wetu kamili. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu anaagiza, lakini kasema kutoa ni ibada, ni sehemu ya ibada. Nisoma Zaburi ya 96 mstari wa 8 mpaka wa 9. Soma pia Kutoka 23:15 mpaka 19 na Mithali 3:9 utasoma. Napitia kwa sababu kuna wengine ambao hawakuwepo na ili tuende vizuri. Lakini nikasema sadaka tunatoa pia kwa sababu sadaka ni chakula cha Bwana, ni chakula. Mungu anakula sadaka. Mungu anakula sadaka. Hello. Na nikasema vinywa au midomo ya Mungu ni nani? Sisi hapa. Sijisikie vibaya tukila. Sisi ndio midomo. Hello. Hello. Hutaka umuone Mungu hapa ameshuka anakula, lakini sadaka ni chakula cha Mungu. Unapotoa unapeleka chakula kwa Mungu wetu. Amina. Amina. Soma Walawi sura ya 21 mstari wa 6 na wa 8, sura ya 3 mstari wa 11. Unaweza kusoma hapo kwa wakati wako. Sasa tuingie kwenye aina za matoleo. Tuliishia hapo wiki iliyopita na nikasema kuna baraka zinazoambatana na utoaji. Na ukitaka kujua kwamba utoaji ni kitu kinachomgusa Mungu wakati wowote na mahali popote, uamsho ulipokuwa katika kiwango cha juu, utoaji ulikuwa katika kiwango cha juu zaidi. Haleluya. Amina. Soma Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 33 na mpaka ule wa 37. Ukisoma pia Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 11 utaona hayo mambo. Jambo la nne ambalo sikulitaja, tunapotoa, kwa nini tunatoa? Tunatoa ili kiwemo chakula ghalani. Malaki 3:10, kiwepo chakula ghalani. Sasa leo tuangalie aina mbalimbali za matoleo. Zipo aina nyingi, lakini mimi nimechagua aina kama 7 za matoleo. Aina ya kwanza ni malimbuko. Malimbuko ni mazao ya kwanza ya mimea au mifugo na kadhalika. Nikasema hii ni sehemu ya kumheshimu Mungu. Mithali 3 mstari wa 9 tunasoma mstari ule wa 9 na wa 10. Mithali 3:9 na 10 anasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Mstari wa 10 anasema, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Unaona, anatoa maelekezo pale, lakini anatupa na matokeo ya kutii yale maelekezo. Mheshimu Bwana kwa mali zako. Kwa hiyo unaona maandiko yanathibitisha kwamba tunapomtolea Mungu ni sehemu ya heshima. Tunamheshimu kwa mali zetu. Tunamuonesha ya kwamba Bwana umetubariki, lakini mioyo yetu haiko kwenye mali hii, mioyo yetu bado iko kwako. Bado tunakutegemea wewe kwa utoshelevu wa maisha yetu. Hatutegemei hivi tulivyo navyo, tunakutegemea wewe kuyatosheleza maisha yetu. Halo, kuna mfano mmoja Yesu aliutoa wa tajiri mmoja ambaye alilima akapata, akasema, sasa nimepata mali mengi, nifanye nini? Akasema jambo la kufanya, nitabomoa ghala zangu, nitajenga ghala nyingine, nitajaza huko mazao yangu, alafu nitaiambia roho yangu, kaa furahi ule. Lakini Biblia inasema wakamwambia, mpumbavu wewe, haujui ya kwamba usiku wa leo wataichukua roho yako, na hivyo ulivyojiwekea akiba vitakuwa vya nani? Kwa hiyo Yesu anasisitiza, anasema msijiwekee akiba duniani, mahali kuna kutu, mahali kuna nondo ambao wanaharibu, lakini tujiwekee akiba mbinguni. Tunajiwekeaje akiba mbinguni? Katika utoaji wetu. Haleluya. Tunapomtolea Mungu tunamwambia kwamba hatutegemei hizi mali, lakini tunakutegemea wewe. Hata pasipo hizi mali, lakini pamoja na wewe tuna uhakika wa kuishi. Lo, tuna uhakika wa kuishi. Mfano mzuri, Jumapili iliyopita tuliona hapo, kwa dakika chache nyumba imeteketea na kila kitu ndani yake. Wamebaki wao kama ulikuwa umepanga mambo unapika, umebaki. Lakini hiyo nyumba na vitu vilivyomo vimekusanywa kwa miaka ya kutosha, kwa siku moja, kwa masaa. Na kwa hiyo usiweke tumaini kwenye vitu vyako, weka tumaini kwa Bwana. Haleluya. Hey, weka tumaini kwa Bwana. Malimbuko. Lakini unaweza kusoma Mwanzo 22 mstari ule wa 29 na Mwanzo 28, Kutoka 23:19, utasoma pale kwa ajili ya muda wetu. Utaona Mungu akitoa maelekezo kwa habari ya malimbuko. Sadaka ya pili Ni sadaka ya shukrani. Hii ni kuonesha kutambua kile ambacho Mungu amekutendea, kwamba si kwa nguvu zako wala kwa uwezo wako. Aliimba mtoto mmoja, nampendaga sana yule mtoto, tunamfahamu. Ni wema wako Bwana, ni wema wako Yesu, si mimi, si akili zangu, ni wema wako Bwana. Yaani tunapomtolea Mungu sadaka za shukrani, tunamwambia Bwana, ni wema wako tu, ni huruma zako tu, si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu, si kwa ujanja wetu, si kwa juhudi zetu, lakini ni wema wako, ni neema tu. Wewe ndiye uliyetutendea haya. Haleluya! Hapa nilipo si kwa nguvu zangu, ni Bwana. Ni kuonesha kwamba tunatambua utendaji wa Mungu katika maisha yetu, lakini ni kuangalia nyuma. Tunapotoa shukrani, tunafanya flashback, tunaangalia nyuma kule tulikokuwa, halo, vile tulivyokuwa na mahali tulipo sasa. Na Mungu alikuwa anamkumbusha Daudi mara kwa mara. Wakati Daudi anafika mahali kama anajisikia fulani hivi, anaona sasa mimi ni mfalme, nimeketi kwenye kiti cha utukufu, ninaitawala Israeli, yani yuko hivi. Mungu anamkumbusha, anamwambia Daudi, angalia, usije ukasahau nilikutoa kule kule porini kwenye kuandama kondoo wachache, sio wengi, kondoo wachache wa baba yako, usije ukasahau. Hello? Ni kama vile Mungu anasimanga, lakini Mungu anapenda tukumbuke ili tuendelee kunyenyekea, tusiwaone watu wengine kama nyanya zilizooza, tusiwaone watu wengine kama mzoga, tusiwaone watu wengine kama kitunguu kilichooza. Tukumbuke na sisi tulikuwa zaidi ya hao hapo chini, lakini Bwana kwa huruma zake, lakini Bwana kwa neema yake amekuweka mahali ulipo. Amina. Hata kama unajiona kama mimi ni wa kawaida, haukuwa wa kawaida. Kuna mahali Mungu alikutoa. Kweli si kweli? Kila mmoja ana historia, kila mtu ana historia. Kuna mahali Mungu amekutoa. Anamwambia Daudi, nilikutoa pale kwenye kondoo, kuandama kondoo wachache kule, unanuka mavi ya kondoo, unalalia mikojo ya kondoo. Wale waliozaliwa zamani wanajua tulikuwa tunalala kwenye nyumba za mbuzi na ng'ombe, humo humo tunalalia ngozi hapo hapo, na moshi na kila kitu, unanuka moshi. Ulitoka hapo, wewe ulikuwa mtoto wa mkulima, ulitoka hapo, ulikuwa unatembea peku, miguu ilikuwa imepasuka. Leo unatembea unasafisha kucha. Usije ukasahau mahali ambako Bwana amekutoa. Ndio maana ya shukrani. Hello, usipandishe mabega ukafikiri ya kwamba ni kwa juhudi zako na kuona wengine ni less, less, less boy, less girl. Eh? Oh, lalalala. Ni sawa, tunapaswa kutiana moyo, tusiwe wavivu, maana Biblia nayo inatutia moyo kuwa na bidii. Lakini kumbuka, unaweza ukawa na bidii lakini usiivishe chochote bila Bwana. Shukrani. Lakini shukrani ni kumpa Bwana utukufu. Bwana utukufu na nini? Na nguvu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Neno hilo tulikuwa nalo wanawake na mwaka. Kwa nini? Ametenda mambo makuu. Luka sura ile ya 17, Yesu anaongea na wale wakoma 10.
17 mstari ule wa 11 tutasoma. Anasema, ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya, na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Mstari wa 14, alipowaona aliwaambia, enendeni mkajioneshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Mstari wa 17, Yesu anakomenti, anasema, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Kwa hiyo kuna mambo tunayoyaona hapo kama matatu. Jambo la kwanza, shukrani ni kumpa Mungu utukufu. Tunaposimama hapa na kushuhudia, Jumapili iliyopita alisimama yule mdada anashuhudia kwa namna ambavyo Mungu amemtunza, amefikia hiyo miaka aliyofikia. Akataja jinsi ambavyo watu wamekuwa wakimtegemeza, lakini watu hao wanaguswa na nani? Na Mungu anamtegemeza, anamtukuza Mungu hapa mbele. Amina. Na mwingine anamtukuza Mungu alipomwezesha katika kipindi cha majonzi na masikitiko. Anamtukuza Mungu, anampa Mungu tukufu. Na watu wanaposikia wanaona kumbe Mungu anafanya, kumbe hata sasa Mungu anaonekana. Wanampa Mungu tukufu. Lakini jambo la pili tunalojifunza hapa, Mungu anatazamia au anategemea shukrani kutoka kwetu. Yesu anauliza, je, hawakutakaswa wote 10? Anashangaa. Sasa kama wote 10 wametakaswa, nafikiri aliambiwa wote tumetakasika Bwana. Anasema sasa wale kenda, yani wale 9, kwa vijana wa leo wanaweza sielewe kenda. Kenda maanake ni 9. Wale 9 wako wapi? Which mean alikuwa anategemea warudi wote, pamoja na kwamba aliwaambia waende kwa makuhani. Hao makuhani ndio waliwatenga nje ya mji, wakajioneshe kule, lakini walipaswa watambue ya kwamba baada ya kuona vidole vimeota vya miguu na mikono, wametakasika, ngozi imekuwa laini kama ya mtoto mdogo, walipaswa watambue ya kwamba yule mtu aliyesababisha uzima lazima twende tukamwambie asante. Kwa Mungu anategemea shukrani kutoka kwetu. Haleluya. Anatazamia shukrani. Na anashangaa anapoona ya kwamba hatumpi shukrani. Sasa shukrani zina mgawanyiko wake. Najua haya masomo ni masomo ndani ya masomo. Shukrani tu ni somo lenyewe linalojitosheleza. Lo, na shukrani za maneno, na shukrani kwa njia ya nyimbo. Wewe mara zote ukienda mbele za Bwana ni nyimbo, ni maneno, haujawahi kuona kitu ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako ukamwambia Mungu asante. Asante, hata niko Dar es Salaam naoga mara tatu kwa siku. Kuna watu wanaoga mara moja kwa wiki, na tena wanaoga na majani ya mpapai. Unaoga na sabuni ya kupikia. Huoni tu kama Mungu amekubariki? Unapaka lotion.
Watu wanapaka mafuta ya kupikia korie. Sio mzee, korie. Wengine wanapaka mafuta ya nyama. Sasa unanipata? Yaani kuna maeneo ya kumshukuru Mungu ukiangalia hivyo ulivyo, una mambo ya kumshukuru Mungu kwamba uko Dar es Salaam jua linawaka, unalazimika kuoga mara tatu, unatakata, unapaka mafuta mazuri, unanukia, unaogea hata sabuni ya jamaa. Kuna wengine hawana hiyo sabuni ya jamaa, lakini wewe unaogea. Unapaswa kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu, unatembelea ndala, sio pekupeku. Hello? Sina hata viatu. Mmoja kaambia, wewe kwa nini hujaja kanisani? Mimi sina viatu. Hicho ulichovaa nini? Si ndala tu. Hizo ndala mbona unaenda nazo mpaka barabarani? Si uje kanisani? Kwani Mungu hajui kwamba hizo ndala ndio kitu cha mwisho ulichonacho? Hajui. Sasa wakati tunasoma shule ya msingi, tunaenda shule peku na kuna mora barabarani, wala usikii. Mungu anaifanya hiyo miguu yako inakuwa miguu, unatembea, unakuoni kama ni changamoto. Ndio maisha ya kawaida. Baadaye tukapata kitu kinaitwa mamlevu. Nani anajua mamlevu? Waliozaliwa zamani. Sasa hivi anaitwa MF. Zamani ilikuwa inaitwa mamlevu. Chachacha zile. Bwana ametutoa mbali. Amina. Yaani unapata komunyo umevaa chachacha. Kijiji kizima kinakuadmire, umevaa chachacha. Alafu unasema huna kitu cha kumshukuru Mungu. Haleluya. Mimi sichekeshi, nakupa ukweli. Andika Wafilipi 4:4 mpaka 6, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 na 17. Nikasema nikukumbuka kile Mungu alichokifanya. Na tunapokumbuka kile alichokifanya, imani zetu zinaimarishwa. Tunamtazamia Mungu kwa mambo makubwa. Tunasema Mungu ambaye alinitoa pale, Mungu ambaye alinishindia pale, Mungu ambaye aliniwezesha pale, ataniwezesha na hapa, atanivusha na hapa, atanifikisha na pale. Haleluya. Kwa hiyo tunapotazama nyuma, hatutazami nyuma tukasikitika. Tunatazama nyuma tunamtukuza Mungu na tunajengwa imani kwamba kama Mungu alinivusha pale pale. Daudi anasema yule ambaye aliniokoa na dubu, yule ambaye aliniokoa na simba, ataniokoa na Mfilisti huyu ambaye hajatahiriwa, anayeyatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Huyu Mungu ni yeye yule, hajabadilika. Alitenda, anatenda, atatenda. Ndio maana shukrani, imani zinainuka. Amina. Imani zinainuka. Kama Mungu alinitendea, atanitendea kwa sababu hajabadilika. Hello. Jina la Bwana libarikiwe. Haya. Sadaka ya tatu ni sadaka ya kawaida ya ibada hizi tunazotoa. Kutoka sura ya 23 mstari wa 15b, Mungu anatoa maagizo pale, anasema mara tatu kila mwaka wanaume wenu watakuja, watanifanyia sikukuu, na wanapokuja kwenye sikukuu asiwepo atakayeonekana mbele za Bwana kwa mikono mitupu. Ibada ni sikukuu. Amina. Hello. Ibada ni sikukuu. Sipende kutiwa moyo tunapoomba, na wale ambao hawajamtolea Bwana uwabariki. Mwalimu mmoja alikuwa hashi kweli. Yaani kuonyesha ya kwamba hakuna mtu ambaye hana kitu cha kuleta mbele za Bwana.
Nilikuwa na semina tukapitia yani zile sadaka za zamani, zile za kutoa, za kuchinja. Unajua Mungu hadi alifika mahali akasema kama ni maskini kabisa kabisa alete makinda ya njiwa. Yaani huwezi kumkamata njiwa, anaruka, lakini kwenye kiota kuna makinda. Chukua makinda ya njiwa ulete, kuonesha ule umuhimu wa sadaka. Kama unakula kila siku, mtu mmoja alisema, kwa nini ukose sadaka? Piga deshi mlo mmoja ili upate sadaka ya ibada moja. Ya kupiga deshi, piga deshi. Pewa hela ya kula mchana, lakini unapiga deshi mchana ili upate sadaka. Si umejitoa nafsi yako kwa Bwana, si ndio? Si ndio jamani? Huwezi ukawa unakula Jumatatu mpaka Jumamosi na Jumapili unakuja kitupu mbele za Bwana. Ndio maana yake Mungu anatuambia hivi. Sasa hiyo ni pamoja na mimi, si ndio? Si ndio? Anza kufikiria sadaka ya Jumapili, Jumatatu. Unapokula uhakikishe na sadaka ya Bwana ipo mpaka Jumapili, uwe angalau na 1000 yako moja, si ndio? Umeifunga kwenye kanga pale, piga ua garagaza, ulale tu na njaa, lakini siwezi kwenda nyumbani mwa Bwana mikono. Unamtembelea mgeni nyumbani, unaenda kukopa dukani. Kweli si kweli? Unaenda kukopa soda, sio chakula, unaenda kukopa soda dukani au maji ya chupa. Unakopa maji ya chupa ili mgeni ajisikie vizuri nyumbani. Lakini nyumbani mwa Bwana hatukopi soda. Mungu anajua ya kwamba mimi si kweli hujazingatia. Amina. Hujazingatia. Tutumie akili zetu, tuzingatie, tumwambie Mungu, naomba unisaidie, isiwepo siku ambayo nitakuwepo kwenye ibada niwe sina kitu cha kutoa. Naomba unisaidie. Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Amina. Ufike mahali mwambie Mungu, nimechoka kutoa 1000. Na yani Mungu, maisha yangu manake yako vile vile, hayajabadilika. Januari tu Disemba, yani sijabadilika, niko vile vile. Kama kiwango changu ni 1000 tangu Januari mpaka Disemba, ni kwamba unamwambia Mungu hajafanyia zaidi, yani nilivyokuwa Januari mpaka Disemba huko vile. Nibadilishe, nipe hatua nyingine, angalau nitoe 1000. Hello, nipe hatua ya pili, angalau nitoe 3000. Nipe hatua nyingine, angalau nitoe 4000. Yaani viwango vyetu viwe vinabadilika kulingana na baraka ya Mungu ambayo inakuwa juu yetu, wapendwa. Halo, Mungu anatubariki eti mbona tunatakata? Mbona tunabadilisha? Ulikuwa unapaka lotion gani ile ilikuwa inaitwa Clear. Ulikuwa unapaka Clear. Sasa hivi unapaka ile inaitwa nini? Revlon. Si umepanda? Halo? Si umepanda? Ulikuwa unaogea jamaa, sasa hivi unaogea white wash. Eh? Si umebadilika? Ulikuwa unaogea white wash, sasa hivi unaogea inaitwaje ile? Inanukia nukia. Tunazijua wenyewe. Yaani tunabadilika hata namna yetu. Shati uliokuwa unavaa Januari sio unalovaa mpaka leo jamani. Ukweli si ukweli? Kama unaweza kubadilisha shati na gauni unayovaa, wanawake vitenge tunabadilisha kila siku, tubadilishe na sadaka zetu tunazomtolea Bwana. Kama unasema ameni, piga makofi kwa Bwana. Lakini sadaka nyingine ni nadhiri. Sadaka hii nimeandika ni hatari sana na inahitaji umakini mkubwa. Ni ahadi ambayo inaambatana na kiapo anayotoa mtu mbele za Mungu ikiwa Mungu atamfanyia jambo fulani gumu. Yaani ni condition, sadaka ambayo Sasa sadaka hii Biblia haijaandika kwa wazi sana kuonesha ya kwamba kuna mahali Mungu ameagiza sadaka hii, lakini inaonesha watu wengi ambao wametoa sadaka hii na maelezo ya namna ya sadaka hii inavyotolewa. Kwa kuwa muda wetu sio rafiki, soma Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 5 mpaka wa 6. Soma sura ya 23 mstari wa 21 mpaka ule wa 24. Utaona Mungu akiielezea sadaka hii kwamba kama wewe ni baba na ukaona mwanao anafanya nadhiri ambayo yamkini ukiangalia anaweza akashindwa kuitimiza, Biblia Mungu aliruhusu baba anaweza akaitengua ile kama amesikia wakati mtoto wake anafanya hiyo nadhiri. Lakini kama wewe pia ni mama na mme wako akakusikia unatoa nadhiri ambayo yamkini unaweza ukashindwa kuitimiza, alikuwa anapewa ruhusa ya kuitangua kama amekusikia. Ila kama akinyamaza, manake ile nadhiri au kile kiapo kinakaa, ni lazima ukitimize. Sasa Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5 anasema, ukiweka nadhiri nyumbani mwa Bwana hakikisha ya kwamba unaiondoa, kwa sababu Mungu hawi radhi na wapumbavu. Tuangalie mifano ya watu wawili ambao waliweka nadhiri kwa Bwana. Samueli wa kwanza sura ya 1 na ule mstari wa 10 hadi wa 11. Tunamuona mama Hana anaweka nadhiri kwa Bwana baada ya mateso ya muda mrefu ya kukosa mtoto. Akaamua aende mbele za Bwana kwa maombi na akaomba maombi ya nadhiri, akasema, kama Bwana utamjalia mtumwa wako, mjakazi wako, mtoto wa kiume, huyo mtoto nitakupa awe wako milele. Tunamuona Hana shapu baada ya kumaliza kunyonyesha anampeleka Samueli, anaenda nyumbani kwake. Halo. Sasa kuna watu wanamwiga Hana, wanafanya nadhiri, mtoto huyo nitakupa awe wako. Je, leo unaweza ukamtoa mtoto wako ukamleta madhabahuni kwa Bwana akawa Bwana? Unaona eh? Usifanye haraka kutamka. Si ni kweli jamani? Halo. Na leo hatuna hiyo aina ya utumishi aliyokuwa nao Samueli wa kikuhani moja kwa moja kule kutumika madhabahuni kwa Bwana, kwa Eli kule, akakaa kwa Eli kule. Tuko pamoja eh? Lakini pia leo hii hauna maamuzi ya huyo mtoto wako kumlazimisha awe mchungaji. Ana uhuru wa kuchagua, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo hiyo haiko kwenye uwezo wako, ila unaweza kumwombea Mungu, unatamani mwanangu, unamwombea, unamfundisha, unamwelekeza, lakini hatima yake ni yeye na nani? Na Mungu wake. Kwa usifanye ahadi ambayo au nadhiri ambayo hauwezi. Lakini mtu mwingine tunamsoma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 11 mstari wa 30 mpaka wa 31, anaitwa Jefta. Huyu Jefta alikuwa ni mtoto kati ya ndugu zake, yani wa mama mwingine. Ndugu zake wakamdharau, wakamfukuza nyumbani, huna urithi wewe hapa. Lakini baadaye maji yalipowafika shingoni, wakamtafuta awaamue. Na Jefta hakuwa na mahusiano mazuri sana na Mungu, kwa hiyo akawa anahitaji msaada wa Mungu. Akaweka nadhiri, akasema, Bwana, Kama utanipigania na kunishindia katika vita hii, nitakaporudi kwa amani na salama, chochote kitakachotoka mbele yangu kunilaki nitakitoa kwa sadaka. Nikuulize swali. Ng'ombe anaweza kutoka kuja kukulaki? Kondoo anaweza kutoka kuja kukulaki? Hiyo ni nadhiri ya kipumbavu, si ndio? Anaporudi kutoka kwenye vita ameshinda, anatoka binti yake wa pekee na ngoma na matari, anampokea baba yake. Biblia inasema hakuwa na mwana wala binti, yaani huyo binti alikuwa ndio yote katika yote, ametoka kuja kumpokea. Kwani Mungu anashindwaga? Lakini Jefta alikuwa alia, akasema, mwanangu, sasa nitafanyaje na mimi nimemfunulia Bwana kinywa changu? Sasa hapo pana maswali mengi, tunamwachia mwalimu Moyo siku moja atakuja tufundishe Jefta alifanyaje na binti yake. Lakini nazungumzia kwa habari ya nadhiri, ni sadaka ambayo unapaswa au ni aina ya sadaka ambayo tunapaswa kuwa makini. Usiwe unatamka haraka haraka. Hata wakati tunapoweka ahadi nyingine hizi za ujenzi na nini, ni kama nadhiri mbele za Bwana, ni ahadi, si ndio? Tunaahidi mbele za Bwana, nitatoa milioni, nitatoa milioni 2, nitatoa 20,000. Na wengine wanafikiri ile kwamba kuitoa yani ni kufuta. Haifuti kutoa, maanake ni kuitimiliza. Amina, amina. Kwa hiyo unapofanya ahadi yako mbele za Bwana, unapofunua kinywa chako mbele za Bwana kwenye maombi au madhabahuni, lazima ufikiri. Amina, amina, ufikiri ili usije ukawa mpumbavu kama ambavyo neno la Bwana linasema. Sadaka nyingine inaitwa sadaka changizo. Nafikiri nimeongelea hapo changizo mbalimbali. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza na wa 3, Nyakati wa kwanza 29, ukisoma hapo utaikuta ni sadaka zinazotolewa kwa ajili ya mambo mbalimbali kama ujenzi, ununuzi wa viwanja, maendeleo ya kanisa, vyombo na kadhalika. Sadaka nyingine ya sita ni sadaka za upendo. Tunatoa wakati mwingine tunatembelewa na wageni wanatuhudumia, tunawapa sadaka za upendo. Wakati mwingine tunawapa wahitaji. Ni sadaka za upendo. Sadaka ya mwisho, lakini sio kwa uthamani, ila kwenye mpangilio, ni fungu la 10 au zaka. Mimi nimesema hii ni msingi wa sadaka nyingine zote. Ni sehemu ya 10 ya mapato yako yote. Ni toleo la lazima kwa kila mwamini. Sadaka nyingine zote ni matoleo ya hiari, lakini zaka ni toleo la lazima, ni kidari cha Baba, ni madai ya Mungu. Mahali pengine tunasema ni kodi, ni kama kodi tunalipa kwa Mungu, lakini pia lazima isukumwe na upendo. Ikisukumwa na upendo, tutatoa kwa uaminifu. Amina. Muda wetu umeisha sana, lakini zaka kabla ya sheria, soma Mwanzo 14:20, tunamuona Ibrahimu. Waibrania 7:1-4 anaonesha jinsi ambavyo Ibrahimu kwa kule kutoa fungu lake la 10, hata Walawi ambao walikuwa wanapokea fungu la 10 walikuwa ndani ya Ibrahimu, ndani ya viuno vyake, wakati Ibrahimu anatoa fungu la 10. Kwa hiyo na wao wanahesabiwa wametoa. Mwanzo 28:22 tunaona Yakobo anaweka nadhiri, Bwana akimtendea, Bwana akionekana kwake, basi kila atakachokuwa anampatia atamtolea fungu la 10. Hatimaye Mungu anaiweka katika sheria za Musa Soma Walawi 27 mstari wa 34 na maandiko mengine. Kumbukumbu la Torati 22:28 utasoma pale. Zaka ni takatifu kwa Bwana. Walawi 27 hiyo nimesema. Lakini tunapomaliza, zaka ni kipimo cha uaminifu wako kwa Mungu. Moja hiyo. Mbili, ni kipimo cha utii na unyenyekevu. Lakini zaka inaonyesha mahusiano, Mungu kama Baba. Malaki 1:6-10, Malaki 3:7 na 10, Mungu anazungumzia. Ni zaka ni mali ya Mungu. Kutokutoa, Mungu anasema tunamwibia, ni wizi na unasababisha laana. Lakini tunapotoa kwa uaminifu, Mungu anaahidi ulinzi juu ya mali zetu. Anasema atamkemea yule alaye. Mambo ya kuangalia: toa zaka kamili, usikate panga, usibadilishe wala usikope zaka. Toa kama inavyoagizwa mahali anapopachagua Bwana. Zaka wapendwa, na sadaka hizi ambazo tumezizungumzia hazitolewi popote, zinatolewa nyumbani mwa Bwana ili kiwemo chakula ghalani. Amina. Sadaka za upendo na machangizo ndio tunaweza kutoa popote. Unaweza ukachangia huko ujenzi, unaweza ukachangia wapi wapi wapi, lakini sadaka za ibada, zaka, malimbuko, shukrani tunatoa mahali ambako unakula chakula, ili kiwepo chakula ghalani, ili kazi ya Mungu iendelee, ili kazi ya Mungu isonge mbele. Kuna watu wanasikiliza mafundisho ya kwenye mitandao, basi wanarusha tu zaka kwenye nani. Hizo sio zaka, hizo ni sadaka za upendo na machangizo. Halo? Usiseme nimeshatoa zaka, hujatoa zaka. Toa zaka alafu toa sadaka nyinginezo hizo, machangizo na sadaka za upendo. Hakuna mtu anazuiliwa kuchangia, hata kuchangia redio hii. Sio zaka. Toa zaka mahali ambapo Bwana amepachagua. Tena toa zaka yako kamili, usikate panga. Ukiona huwezi kutoa zaka, acha, kuliko kudanganya ya kwamba umetoa kumbe sio kamili. Mimi siwezi kukuona, mchungaji hawezi kukuona, lakini Mungu anajua, hafichwi jambo na nafsi yako inajua, itakuhukumu. Kwa hiyo toa zaka kamili kulingana na mapato yako, na kama hutoi zaka, mpendwa, utapata shida sana. Utashangaa tu, mbona mimi kazi zangu unafanya, unapiga kama unaenda hivi, unashangaa umetoa zaka. Toa zaka, toa zaka. Mimi nasema kitu kama kiko kwenye Biblia, hata kama kuna watu wanasema ni cha Agano la Kale, lakini si ni Mungu amesema? Kama Mungu alikuwa amesema na akaagiza, aliona ya kwamba ni kitu muhimu, na tena anatoa na ahadi ya kwamba nijaribuni kwa namna hiyo basi uone kama sitafungua madirisha ya mbinguni na kuwamwagilieni baraka mpaka pasiwepo na mahali pa kuweka. Kinasema nitamkemea. Mungu atakemea wale wadudu walao. Kuna wadudu walao wa aina mbalimbali, magonjwa, uzito wa madeni ni wadudu walao, wageni wasiotarajiwa. Unashangaa tu wageni wanamiminika, unasema yani mimi jamani nina wageni, yani wageni, yani wageni. Wageni wengine ni wadudu walao, na wakija utawapa na nauli za kwenda na za kurudi. Toa zaka kamili, simama kwa miguu yako. Zaka katika Agano Jipya tasoma Mathayo 23:23, Luka 11:42. Unaona Yesu anaifanya hiyo zaka kuwa upya. Tusimame.